Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu, tunasimama sasa kwa ajili ya maneno yale saba msalabani uliokusudia Mungu masikio yetu yasikie. Tunaanza na neno hili la kwanza: Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Mioyo yetu iwe tayari kutafakari na kweli yako ikabaki maishani mwetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maneno haya yanapatikana katika Injili ya Luka 23:34. Injili ya Luka 23 mstari wa 34. Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ilikwisha tabiriwa toka Isaya sura ile ya 53 mstari wa 12, nao unasema hivi. Isaya 53 mstari wa 12. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaingia kwenye jambo gumu sana kwenye ulimwengu wetu wa maisha ya kawaida. Pamoja na maandiko ya Nabii Isaya kukiri mapito aliyoyapitia, lakini mwisho wa siku alichukua dhambi za watu wengi, lakini hakuishia hapo, aliendelea na kuwaombea wakosaji. Na hili ndio neno la kwanza, safari ya neno la kwanza limeanzia hapo. Pamoja na yote, Yesu anamtazama Mungu, anatazama hasira za Mungu, na mwisho wa siku anasema, tafadhali Baba, nakusihi wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Na wengi kwenye maisha ya kawaida, unapomkosea mwenzako, na mara nyingi kesi mbalimbali tumekuwa na ushahidi nazo, unayemkosea siku inapoanza anahakikisha safari ya kwanza anafika kwako aliyekukosea, atagonga hodi, na mahali pengine anakuja na jogoo, na mahali pengine anarudia mara kadhaa kuomba msamaha. Neno la msamaha, ndugu zanguni, sio jepesi, sio jepesi, ni gumu sana. Lazima kuwe na neema ya Mungu ya kutosha, na nina hakika wengi wetu mahali hapa kuna neno limekaa mioyoni mwetu inapohusika msamaha. Niliwaambia siku moja, ndugu alimuuliza hasimu wa mwenzake kwamba bwana, sasa hivi hutaki hata kupita kwenye uwanja wa nyumba yake. Kama safari ya mbinguni njia inapita uwanjani kwa ndugu yako, utakwenda? Akasema, we, hivi nilivyomchukia nitakubali niende motoni kuliko kupita kwenye hiyo njia iliyopitia nyumbani kwa adui yangu niende peponi. Unaweza ukaona uzito wa neno hili, na eneo hili alihitaji sana kutaka ushuhuda. Wewe una ushuhuda tayari. Niwaambia siku moja kuna ndugu amekosana, anasema siku ukija nimekufa nitaamka nikutazame. Na hapana mwaka kule ninakotoka nyumbani, naambiwa watu wote walipita kuona maiti. Alipopita yule hasimu wa yule marehemu, wale watani walitoka nje, kila mmoja ameinamisha kichwa. Kisa wanasema marehemu amefunga zile 60 za hapa. Yaani maeneo mengine yote uso wake ulikuwa mzuri, lakini alipopita yule aliyehasimiana naye wakakuta ndita zimekaa hapa kama 6 7. Kinaendelea nini kwenye ulimwengu wa roho? Mpaka Mungu atuambie, Bwana, hebu msiache kusamehe. Ulimwengu wa rohoni kunaendelea nini? Mungu anayesema miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, ndiye Mungu ambaye leo amemleta Yesu pamoja na hasira zile. Mungu ainue msamaha. Sema amina. Leo jifunze kusamehe. Kila mmoja hapa, usijidanganye huna mtu unayemsagia meno. Ijumaa ya leo Mungu akusaidie usamehe. Na Yesu anasema nilifanya kazi moja ya kwanza nilipoanza Anza kusema maneno ya wosia msalabani. Hayo maneno saba yanaitwa wosia wa Yesu msalabani. Tumesikia ile Petro wa kwanza 2:22 na kuendelea, wasifu wake umetajwa pale baada ya umauti wa Yesu. Wasifu unatajwa nyuma, hakuinua kinywa chake, walimtemea mate na kupiga makonde, sio makofi, ni makonde, mikonde, lakini alitazama tu, alivumilia tu. Ule ndio wasifu wa Yesu. Leo hapa tukichunguzana wasifu mpaka kufikia leo tu, kama ndio leo tunaondoka, wasifu wetu nyuma unafananaje? Maandiko yanatuambiwa katika Efeso 4:26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Ni rahisi kuingiza uchungu, ndugu yangu, ni rahisi sana. Uchungu unaingia kwa dakika moja tu. Na jirani mmoja ilikuwa akiingiza uchungu, anamwambia toka, toka, toka. Au mwingine alikuwa anaita watu, naomba mniondolee upanga ule, alafu nawe toa kisu kile, alafu nawe hebu sogeza lile rungu, najisikia kupiga mtu kichwani. Uchungu. Amebatizwa, anaimba hapa na muamini Mungu mmoja, anamsikiliza Yesu na msamaha wa mazoezi msalabani, lakini anasema naomba hapa tafadhalini. Na ukichelewa atavunja skrini yake, atachana bukta yake. Mkizidi kuchelewa atakwanyua na feni, atatoa hapa kalike, anakuwa na wazimu. Leo mtu wa Mungu, pokea roho ya Kristo pamoja na kunyamaza, ilitulia kumsihi Mungu. Na huyu ndiye kweli kama mwangalizi wa roho yako, na wewe utasimama naye kwa sababu ana mfano kwenye maisha yako. Sema amina. Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu. Tunapoanza na neno hili kutafakari, tujue yako mambo huwezi kusamehe isipokuwa mpaka umuombe Mungu. Yesu anawatazama wale waliosema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Binadamu gani atasamehe hilo? Anasema hapa hapa, nisipomwomba Mungu hii itakaa maishani mwa hawa watu. Hawezi kusamehe binamu yako, hawezi kusamehe mjomba wako, hawezi kusamehe mke au mume wako. Kuna dhambi unazifanya, lazima mbingu zitamkiwe ili usamehewe. Sema amina. Na sababu ya hilo ndio kuna kiti cha rehema, kuna kiti cha maungamo. Lazima tamko la kikuhani litoke. Huyu mtu msamehe Mungu, huyu mtu inatosha. Ile dhambi zinapokuja kuwa rangi nyekundu, kunahitaji na tamko la kikuhani. Yesu kama kuhani mkuu anatamka juu ya watu waliosema laana zije kwenye maisha yetu. Anatamka juu ya watu waliosema huyu na yeye ni mkuu wa Beelzebuli. Anatamka juu ya watu wasamehewe kwa sababu walikuwa wajui wanalolifanya. Wakorinto wa kwanza 2:8 anasema wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, hata mtu mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Kuna vingine unavifanya kwa sababu hujui Yesu unavyomchukulia, kwa sababu humjui. Kama ungemjua usingeacha kumtaja hata kwa sekunde moja, ungefuliza kuendelea kumtaja. Hujui thamani ya huyu Yesu, ndio maana kwenye maisha yako amekuwa kama mbadala tu fulani. Hujui kwenye maisha yako Yesu inapohusika kusamehe, hujui gharama aliyoingia kukusamehe. Lakini Yesu anasema hawa wote Mungu naomba wasikie wawe na amani, na leo usikie uwe na amani kwa jina la Yesu. Kuna mahali unahitaji tamko la kimbingu, na mimi sasa nikutamkie rasmi, kama kuna mahali palikuwa na wingu wingu jeusi, Mungu na akusamehe kwa jina la Yesu. Sema nimepokea. Hii Ijumaa itengeneze kitu cha tofauti. Ijumaa ikuumbe kwa namna nyingine. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Mkristo usiwe mwepesi, usiwe mwepesi wa kusema, iga Kristo alivyoishi. Usiwe mwepesi wa kukasirika. Una mahali biblical support inakuambia Yesu ameweka msingi wa kuepuka haraka za kukasirika, kwa sababu ndani yake kuna shida kubwa. Huyo ni Yakobo 1:19 mstari wa 20, hiyo hiyo Yakobo 1:19 anasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kila hasira inapotajwa, hakikisha unajitahidi kuiepusha. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Haya maandiko ni ya Yesu mwenyewe.
Na mimi na wewe ni wa Yesu mwenyewe. Kama tuko tayari kusimama na Yesu wetu toka leo Ijumaa na kuendelea, alisema Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Na wewe kaseme, nimemsamehe, Mungu msamehe kwa sababu hajui alitendalo. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wimbo 100 202.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakuja kwako sisi watoto wako katika sehemu ya neno hili la pili katika yale maneno uliyoyanena pale msalabani. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nasi leo hii tunahitaji kuwa pamoja nawe katika maisha yetu. Mungu, ukapate kuishi ndani yetu, tukapate kuliamini ile ahadi yako kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahali hili. Katika jina lako Kristo, ukatufundishe na kutuelimisha juu ya neno lako hili tukapate kulitafakari, ili basi ndani ya mioyo yetu tukapate kufunguliwa na tukapate kuamini ya kwamba Mungu uliye hai unaishi ndani yetu. Katika jina lako takatifu ninaomba yeyote tukiamini kwa Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili katika maneno saba yale aliyosema Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, nasema, amini leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Neno hili linatoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 23 aya ile ya 43. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 23 aya ile ya 43. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Neno hili Bwana wetu Yesu Kristo alilisema pale msalabani wakati ule ambapo alikuwa amesulubiwa katikati ya wanyang'anyi wawili, ambapo katika wale wanyang'anyi mmoja alikuwa akiitwa Dismas na mwingine akiitwa Getas, ambapo walikuwa na mazungumzo, na katika sehemu ya mazungumzo yao mmojawapo alikuwa akimkejeli Bwana wetu Yesu Kristo kutokana na kusulubiwa kwake. Akashindwa kutambua ya kwamba yeye kusulubiwa kwake ilitokana na mambo aliyoyatenda, kwamba alikuwa ni mwizi, kwamba alikuwa kutokana na matendo aliyoyatenda ya ujambazi ndiyo maana alisulubiwa. Lakini Yesu alisulubiwa kutokana tu na siasa na kusudi ambalo Mungu alitaka litimie kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zetu sisi kama wanadamu. Lakini nyakati ambazo yule Getas akitamka maneno yasiyofaa, yule Dismas yale maneno yalikuwa yakimuumiza. Na ndiyo maana ilimpasa Dismas kwanza kumuomba Kristo, alitubu na kumuomba Yesu amkumbuke, kwamba alijitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi, akajijua kwamba yeye ni mkosaji. Jambo la kwanza aliomba toba, ili basi katika yale maombi atakayomuomba Kristo yapate kibali mbele za Mungu. Na alitambua kwamba kati yetu sisi hapa wanyang'anyi wawili tuliokamatwa, kwamba hapa mwenye uhakika wa kutoboa 100% kwenda peponi ni Kristo. Lakini huyu bwana kutokana na kiburi tu aliamua kumkejeli na kumkashifu, lakini mwenzie aliamua kujishusha na kuomba toba. Hii inatufundisha kwamba Katika yale ambayo tunayaomba, ama sisi watu wote mbele za Mungu tuna haki, na wakati wowote ambapo tunatambua kusudi na jambo ambalo tuliliendea kinyume na Mungu, Mungu anatupa nafasi ya pili. Tazama huyu bwana ndani ya dakika za mwisho ambapo kulikuwa hakuna matumaini, lakini alimwangalia Kristo kama tumaini lake pale msalabani. Kwa hiyo nasi katika maisha yetu haya tunayoyaishi, katika nyakati ambazo tunapitia za ugumu, tusiwe wagumu wa mioyo. Pale ambapo Mungu anatupa nafasi ya kwenda mbele zake, anatupa uhai na uzima, tusiwe wenye viburi wa uhai huu ambao tunautumia, kwa sababu katika uhai huu Mungu alitupa kwa ajili ya kufanya kazi ili tupate kuzaa matunda yaliyo mema. Lakini tazama, kiburi cha huyu bwana kilimkosesha pepo. Lakini Dismas kutokana na kujishusha kwake na kuomba toba, neema ya Mungu ilimshukia. Lakini huyu bwana Getas unaweza ukamfananisha na ukisoma waraka ule wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ile 25 inasema kwamba upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu. Labda inawezekana alihisi Kristo ni mdhaifu ndio maana alisulubiwa, lakini sio kweli. Ilikuwa ilimpasa Kristo asulubiwe ili kupata neema ya ukombozi na maisha ya watu yale yaliyokufa yapate kufufuka. Kwa maana tumaini la Dismas lilipatikana siku ya mwisho pale msalabani. Kwa hiyo kupasa wewe ambaye umekata tamaa, Mungu anakuasa leo kupitia ibada hii na siku ya leo ya Ijumaa Kuu kwamba uishi katika kumwamini Kristo, kwamba anatenda mambo yale ambayo kwa wanadamu yanashindikana, lakini kwake yeye mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo Mungu ambaye ametupa nafasi hii katika siku ya leo na kwa neema hii ambayo ametupatia ya kuja kutafakari na kutazama safari yake ambayo alikuwa akiiendea pale msalabani, na katika yale maneno aliyokuwa akiyanena kwamba leo hii basi na wewe yakupasa uamini kama vile Kristo ambavyo alimpatia nafasi Dismas. Na katika wimbo huu ambao tumeimba wa 202 ule ubeti wa 5 karibia mwisho, anasema ubaya wangu usiukumbuke, kwa damu yako unitakase, na msamaha unipatie kwa kufa kwako kwa thamani nyingi. Kwa maana kifo cha Kristo kilikuwa cha thamani kwa sababu alijitoa kwa ajili yetu. Maanake ule ni upendo. Kwa sasa hakuna mtu mwingine ambaye labda anaweza akajitoa afe kwa ajili ya wengine, ila Kristo alikuwa kielelezo na ndiyo kielelezo mpaka sasa. Kwa hiyo yatupasa tuamini ya kwamba Kristo alikuja kwa kusudi la kutukomboa, nasi yatupasa tuamini hata katika zile nyakati ambazo hatuoni njia, mawazo yetu yamefika mwisho. Hapo ndio mwanzo wa Mungu kuleta tumaini katika mioyo iliyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ewe ambaye umekata tamaa, usikate tamaa wala usife moyo, kwa sababu nyakati ambazo Mungu amekupa ama jaribu ambalo unapitia hivi sasa lisiwe ni sehemu ya kikwazo, kwa sababu ukisoma pia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya 22 anasema licha ya mambo yote ambayo Ayubu alipitia, lakini hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Inawezekana kuna mahali ulikwama ukahisi Mungu amekuacha, ama ukamwona Mungu hawezi. Mungu anaweza. Na ndiyo maana tunasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Anatutia nguvu katika kuamini na kufanya juhudi katika yale mambo ambayo tunayatenda na nafasi zile ambazo Mungu ametupatia. Yatupasa tuamini na kumwamini Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu, ambaye alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yetu kwa kutuonesha ule upendo pale msalabani, nasi tuweze kupata nafasi hata katika theluthi ile ya mwisho ambapo tulikatiwa tamaa ama tulijikatia tamaa. Yesu bado hajakukatia tamaa. Mungu bado amekupa imani na ameweka imani yako ndani yako. Fanya kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako, na Mungu alibariki neno lake. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya tafakari hii. Tunasema asante kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Tunaomba Mungu ukazidi kutusimamia, imani zetu zipate kukuamini na kuliamini jina lako takatifu, na kuamini kile kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili basi matendo yetu tunayoyatenda pale ambapo kuna wakati tunafikia mwisho wa mawazo yetu, Mungu uliye hai ukatupe matumaini katika maisha haya uliotupatia sasa, ili akaweze kuzaa matunda yaliyo bora. Ni katika jina lako Kristo Yesu, amen.
Tusimame. Wimbo namba 203. Tuimbe wimbo namba 203.
Mama analia.
Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya wakati na majira haya tunapoenda kutafakari neno la tatu pale msalabani ulilolisema na ulilolitaja. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, tufundishe, tuelekeze tupasayo, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Basi naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ameendelea kuwa mwema na mwaminifu. Neno la tatu ambalo Yesu alilisema pale msalabani linasema, mama mtazame mwanao. Ndio neno ambalo tunalitazama kwa lililotamkwa siku ile kwenye yale maneno saba ambayo Yesu aliyasema akiwa pale msalabani. Nadhani hata Baba Kano nikazungumza pale kwamba siku zote, nadhani nyakati za sasa, hata miaka ya leo, huwa watu wanalitafuta lile neno la mwisho, marehemu alisema nini. Nadhani ndivyo tunavyosikia kwa watu. Hivi marehemu alisema nini? Na hata mahakamani pia wanaangalia aliagiza nini. Kwa neno la marehemu pia linakuwa na nguvu na linakuwa na kitu, na ndio maana yameandikwa hapa maneno saba kabla hajafa aliyoyataja pale Kristo, na ndio maana mahali pengine pia wanayaheshimu hayo maneno ambayo marehemu kabla hajafa anayasema na watu wanayazingatia. Akisema mimi naomba mkanizike kijijini, wanampeleka hata kama wana hela. Watakopa, watauza vitanda, watampeleka. Kwa tunapozungumzia maneno saba, ni maneno ya muhimu na ya msingi ambayo sisi kama kanisa yanatujengea msingi. Maneno ili neno la tatu anasema, mama mtazame mwanao. Ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya 19 ule mstari wa 26 na 27, utasoma kwa muda wako na mimi sitayasoma hayo maneno, lakini mimi nitakuelezea vitu kadhaa ambavyo tunajifunza kwenye neno hili. Jambo la kwanza, Yesu anaijali familia yake hata wakati yupo kwenye mateso. Yesu anajaribu kumtazama mwanae, mama yake, lakini anamtazama Yohana. Maandiko anasema Yohana ndio mwanafunzi ambaye alikuwa anampenda sana. Kwa Yesu yuko pale mlimani kule kwenye yuko pale juu kwenye msalaba, anachungulia chini, anamuona kijana ambaye alikuwa anampenda anaitwa Yohana, ambaye alikuwa anaongozana naye, anafanya naye huduma. Alipomwangalia chini pale, na nadhani hata kwenye vituo tuliwaelezea kwamba miongoni mwa watu ambao tunajaribu kuwaona sasa, na yamkini aliyekuwepo pale ni Yohana tu miongoni mwa wana wanafunzi. Kwa Yohana anamuona pale, alafu pembeni anamuona mama yake. Anampa maneno haya, anamwambia mama, mtazame mwanao, alafu mwana mtazame mama yako. Kwa jambo la kwanza tunaloliona pale, Yesu yupo kwenye maumivu makali, lakini bado alikuwa anaijali familia yake hata kwenye yale mazingira ya mateso. Kwa tunajifunza pia hata kanisa, kuna wakati kweli unaweza ukawa hauna kitu, umechoka, unapitia changamoto yote ngumu, lakini asilimia kubwa kwenye hayo mazingira, ili tujue wewe ni mwana wa Mungu ama unamwamini Kristo. Mimi nimekutana na hiyo familia moja, baba mmoja alikuwa anaumwa sana, lakini wakati anaumwa, mimi nimeenda pale, mimi mtumishi naenda pale nimtie moyo, nikashangaa ananiambia, mchungaji, mtumikie Mungu, Yesu yupo, mke wangu, hebu jali familia. Anasema vitu ambavyo vya kuwatia moyo. Alafu sasa anatuhubiria sisi ambao ndo ambao ni wazima, anatutolea, anatuhubiria. Kwa sisi kama kanisa tunajifunza kwamba kumbe kwenye magumu ndo pa kuwatia moyo wengine, ili watu wajue kwamba huyu kweli anamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunalojifunza kwenye hiki kisa, kama kanisa pia tunakumbushwa kwamba kwenye magumu ambapo watu wengine wanakuonea huruma, hapo ndio pa kumdhihirisha Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia watu mahali fulani, nashangaa wewe wachungaji. Sasa natolea mfano wachungaji, na nitakupa andiko ambalo linazungumzia hiki ninachotaka kusema. Kuna mtu mmoja wanamuita Zekaria kwenye ile Injili ya Luka sura ya kwanza. Maandiko yanasema watu walikuwa wanaenda madhabahuni, anawaombea wale ambao hawana watoto, na akiwaombea wanapokea watoto, na wanakuja mbele ya madhabahu kushuhudia, Mungu amenipa mtoto. Baba kuhani, mtumishi wa Mungu Zekaria, Uliniombea kwa habari ya uzao, Mungu amenipa uzao. Wanamleta mbele ya madhabahu, Mungu anamshukuru Mungu na wanatoa sadaka pale. Alafu Zekaria anarudi nyumbani, yamkini mke wake. Kumbuka Zekaria alikuwa hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria hana mtoto, anawaombea wengine wanapata watoto. Si mnanielewa ninachotaka kusema? Kilichokuwa kinaendelea hapa, yaani badala ya yeye Yesu watu wamuonee huruma, yeye ndo anawaonea huruma wale waliobaki duniani, wale ambao walikuwa pamoja na yeye. Tunamwona Zekaria yuko pale mbele anawaombea watu, wanainuliwa, wanabarikiwa. Yeye hana kile ambacho anakiomba kwa wengine. Kwa kama kanisa tusiache kuomba eti kwa sababu kuna vitu hatujavipata wengine wamevipata. Narudia tena hili neno, usiombe, yani usiache kuomba eti kwa sababu kuna watu unapowaombea wanapata alafu wao hupati. Yesu aliomba kwa habari ya kusaidiwa na Mungu pale msalabani na Mungu akamwacha. Lakini hakuacha kuwaambia wale ndugu zake, mama mtazame mwanao. Pale ni kama alikuwa anamuombea mtoto, I mean anamuombea mama kwamba atazamwe na yule mtoto, asaidiwe na yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka watumishi wa Mungu? Hebu punga mkono. Unaona kama wengine anatuombea ombea hivi hapa ndani. Punga mkono tena. Katibu katuletea feni ndo kabisa, unaona mtu anasinzia hivi anainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza naomba ulizingatie, Yesu aliomba mtoto amtazame mama na mama amtazame mtoto. Kwa jambo la kwanza kama nilivyokuambia, sisi kama Wakristo, hata kama unapitia kwenye magumu, usiache kumkiri Yesu kwa watu, watu wamuone Yesu uliye naye. Hata kama hawaoni matokeo ya kile ambacho unakiomba kwamba huyu mbona anaomba kwa habari ya Yesu, mbona hatuoni yeye kwake akitenda? Bwana Yesu asifiwe. Usiache kumkiri Yesu hata kama kuna vitu hajavitenda kwako, endelea kusema kwa habari ya Kristo. Lakini jambo la pili, la tatu ambalo tunaliona, la nne, ni muhimu na umuhimu kama kanisa kuwatunza wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako sikukuu imefika, hivi mama umemkumbuka? Kama hana mama mwambie shangazi, mjomba. Hebu jigeukie, jiulize wewe. So nawaza tu kitimoto, maandazi, juisi, mama yako umemsahau kiu kijijini. Sasa mimi niwe msemaji kwa ajili ya mama zenu na baba zenu, msiwasahau. Punga mkono hata kama umenuna. Kuna mmoja hapa kanuna, mtumishi umeanza ya nini haya? Wakati huu Yesu anapomwambia mama mtazame mwanao, mtoto mtazame mama yako, tafsiri yake ni kwamba mtazame sio kumwangalia hivi, kumtazama kwa njuru hizi, kwa hela, au anampa vitu, akihubiri injili kule apeleke fungu la 10 kwa mama, apeleke chochote kitu kwa mama. Na mimi niwe msemaji kwa ajili ya wazazi, tusijizime data kuwasahau wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mmenuna, is up to you, lakini injili ndio imeenda. Wakumbuke wazazi wako. Kama umeandaa bajeti ya 200,000 kula kesho kutwa sikukuu, mama yako muandalie naye 100,000 au 200,000. Sema amina. Hata 50,000, unajua kijijini ukimpa 50,000 ni nyingi sana eh? Msifanye mmezaliwa mjini. Jamani, 10,000 ukimpa mtu kijijini, hata una mwanangu amenikumbuka. Kwa mimi niwe nikumbushe pia kwamba Yesu anatukumbusha kuwajali wazazi wetu, mama yako. Unaposema mzazi sio mpaka aliyekuzaa. Unaweza kuwa umelelewa na shangazi, umelelewa na mjomba. Mkumbuke kwenye kipindi cha sikukuu. Sema amen. Wazazi wengine ni sisi wachungaji. Sema amina. Kwa tuone kitimoto zinajaa siku ya Jumapili hapa. Zinakuja. Sema amen. Hapo mbona usemi? Sema amina. Natoa maiki. Sema amina. Yaani tuone zinakuja, kitimoto zinakuja, kuku wanaongozana, kwa sababu sisi ndo wazazi wenu. Sema amina. Lakini pia usiwasahau wazazi wako kijijini. Na naposema wazazi, kama umeolewa una wazazi hawa, hapo ndo usemi. Hawa wangapi jamani? Mama mkwe, baba mkwe, baba yako na mama yako. Wakumbuke hao. Peleka chochote. Umevaa gauni nzuri, peleke naye gauni. Afurahie, aone uwepo wa mtoto wake kuwa ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ambalo tunaliona pia ni kwa habari ya wajibu wa wazazi pia kuwatazama watoto, sio mpaka awe mtoto uliyemzaa. Huyu alikuwa ni Yohana ambaye hawajazaliwa tumbo moja na yule Yesu, lakini alipomuona, kwa sababu alikuwa anapendana, akawa anamjali kama mtoto wake. Tunakumbusha wazazi pia kuwatazama watoto hata wa majirani zetu kwa kipindi hiki cha sikukuu, lakini pia kwenye maisha yetu ya Kristo tuwatazame wazazi, watoto walioko pamoja nasi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru sana kwa ajili ya wakati na majira haya. Unatukumbusha kwa njia nyingi. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wamekuja mahali hapa Bwana, wape kukumbuka, wakumbuke wazazi wao walioko mikoani, walioko hapa mjini, watazame na wawaone, kwa maana Mungu amesema asiyewatunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Ndivyo Mungu unavyosema.
Na Mungu amesema pia waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi na upate kubarikiwa. Nami ninawaombea watumishi wako hawa walioko hapa na wanaotufuatilia mafundisho haya, wape neema ya kuwakumbuka wazazi wao na wakwao, ili sifa na utukufu zikabaki kwa kwako. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Karibu Kenton huyo.
Tusimame tuimbe wimbo namba 204. Wimbo namba 204.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakuja kwako muda huu na majira haya katika kutafakari neno lako hili, katika maneno saba ulionena msalabani, katika neno hili la nne. Mungu ukatupe kutafakari vyema na kuweza kulifafanua ili watoto wako na watumishi wako wakapate kuelewa nini ulichokuwa unamaanisha juu ya maumivu yale uliokuwa unayapata na mateso yale uliyoyapata pale msalabani, katika Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi. Neno la nne inasema Eloi Eloi lama sabachthani, linatoka kwenye Injili ile ya Mathayo Mtakatifu sura ya 27. Mathayo, Injili ya Mathayo 27 aya ya 46, lakini pia na Injili ya Marko 15 aya ya 34, neno hilo hilo pia unaweza ukalikuta. Lakini nitasoma kwenye ile Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 46. Neno la Bwana linasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabachthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyanena pale msalabani yanatuonesha juu ya namna ya mateso na maumivu, ikafikia hatua ya kuona kwamba Mungu amemwacha, lakini si kweli. Na tukilinganisha katika maisha yetu sisi kama wanadamu, katika maisha haya, katika maisha tunayoishi kuna changamoto nyingi, kuna shida nyingi, lakini Kristo anatuasa, anasema yeye aliushinda ulimwengu, kwamba sisi tujipe moyo, kwa maana ulimwenguni kunayo dhiki. Changamoto ni nyingi, mapito ni mengi, lakini yeye aliyamaliza pale msalabani. Kwa maana katika yale yote ambayo alikuwa anayatenda ni katika kuyatekeleza yale makusudi na matabirio ya manabii wale ambao walitabiri kuja kwake, kuzaliwa kwake hadi kufa kwake. Na katika neno hili ambalo Kristo anasema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna watu wengi ambao tunakuwa tuna viulizo katika maisha yetu pale ambapo tunapitia katika changamoto. Na ndio maana ukitazama kwenye ile Zaburi ya 22 mstari wa kwanza, Daudi pia naye kuna wakati alilia, anasema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno yangu ya kuanguka kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwenye maisha kuna wakati wa kuanguka, lakini hatuanguki milele, tunainuka. Na ndio maana Kristo alikufa mara moja, lakini siku ya tatu akafufuka. Kwa maana alisema nitalivunja hekalu hili kwa siku moja na kulijenga kwa siku tatu. Kwa maana katika kufa kwake ili kutekeleza kwenda kumpola funguo zile za mamlaka, ili kufungua maisha ya watu wawekwe huru. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamefungwa, na ndio maana huoni njia mahali pa kwenda, kwa sababu adui ameweza kukuzingira kutokea kila pande. Lakini Mungu aliye hai, yeye ambaye anaweza kufungua malango yako, yeye huyo huyo akafungue malango yako ya kiuchumi, ya kibiashara, katika familia yenu, kwa sababu inawezekana adui amekufunga huoni njia, lakini katika mateso ya Kristo ya kufikia hatua ya kumuita Mungu, Na wewe yakupasa kumuita Mungu katika nyakati zote, ziwe za furaha ama za shida. Inatokea changamoto sana, watu wengi huwa tunamsahau Mungu nyakati ambazo zinakuwa ni za raha, lakini nyakati ambazo tunapitia changamoto ndipo ambapo tunakumbuka uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Mungu wetu ni Mungu wa nyakati zote na ni mkuu, na ndiyo maana anasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya ya 4 anasema, enyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, kwa maana Mungu aliyemo ndani yenu ni mkuu kuliko aliyemo katika dunia. Asa kwa nini jaribu linapokuja kukusonga na pale unapopita katika ghadhabu ama changamoto unakata tamaa, unavunjika moyo? Ni kwamba imani yako, je, umeiwekeza kwa Mungu ama umewekeza katika vile vitu ambavyo vinashindwa kufanikisha? Basi inakupasa wewe ambaye bado huu mzima, Mungu anazidi kukupa neema ya kusimama na kustawi, usikate tamaa. Hata kama watu watakuvunja moyo, hata kama utakumbana na changamoto, Mungu aliyemo ndani yako ni mkuu kuliko kitu chochote. Kwa maana katika yeye mambo yote tunaweza kuyapata, na katika changamoto ambazo tunapitia ni sawasawa tu na dhahabu, inabidi kuna wakati ipite kwenye moto ili iwe na thamani. Kwa maana wewe ni wa thamani mbele za Mungu, na ndio maana amekufanya kuwa wakili wa siri zake. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 4 aya ya kwanza, anasema mtu na atuhesabu hivi ya kuwa sisi tu mawakili wa siri za Kristo, kwa maana sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa maana wewe ambaye Mungu amekupa dhamana ya kuwa wakili wa siri zake, umebeba kitu cha thamani. Kama vile Kristo alivyoweza kutubebea sisi dhamana ya kufa kwa ajili yetu, ndivyo ambavyo Mungu akakupa wewe thamani ya kwamba wewe uwe wakili wake. Kwa hiyo hawezi kukuacha wewe wakili wake, lango lako shetani akaweza kulifunga, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka. Na ndio maana anasema kwenye Injili ya Mathayo 16 aya 19, anasema nimekupa funguo. Amempa funguo nani? Amekupatia wewe. Lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni pia. Kwa maana Mungu ana kila sababu katika maisha yetu sisi pale nyakati zote ambazo tunakumbana na shida ama raha, kumkabidhi kwanza yeye mambo yetu kabla ya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo lilikuwa linakutatiza ama ulikuwa uoni mbele, uoni njia, nini mahali wapi unapotakiwa kupita, Mungu anasema kwamba kwenye Isaya ile 55 aya ya 8 anasema njia zake si njia zetu, wala mawazo yake si mawazo yetu. Anasema kwenye ile aya ya 11 anasema nitakapolituma neno langu halitanirudia, kwamba neno lake ni wewe, wewe ndio neno la uzima ambalo unatakiwa ustawi hapa ulimwenguni. Kwa maana hakuna changamoto wala shetani hawezi akalifunga lango lako. Anapolifunga ni sawasawa na wewe mwenyewe hujataka kuonesha bidii ama juhudi katika kile ambacho amekupa, kwa sababu sisi ni mbegu ambazo Mungu amezipanda hapa ulimwenguni na hili ni shamba lake. Kwa maana kama sisi ni mbegu, Mungu anahitaji mazao kutoka kwetu. Kwa maana unapoona shamba lako alizai, maana yake kuna kitu ambacho kinakukwamisha. Sasa katika kile ambacho kinakukwamisha, ya kupasa kumuomba Mungu kwamba Mungu akusaidie ili malango yako yale yaliyofungwa yakafunguliwe, sawasawa na Isaya 60:11 kwamba na malango yako yakawe wazi, yasifunge mchana wala usiku, ili watu na wafalme wapate kukuletea utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu wa mbinguni ambaye yeye hutupa neema nyakati zote ambazo tunakuwa tumekata tamaa, yeye huyo huyo akarudishe amani na imani yako na ile roho ya hofu ambayo imekusonga ndani ya moyo wako ikapata kutoweka, uamini ya kwamba Mungu ambaye amesema yeye aliyemo ndani yako, kwa maana Mungu anaishi ndani yako mpaka sasa. Na ndio maana kwenye Ufunuo wa Yohana 3:20 Kristo anasema yuko mlangoni anabisha, na yoyote amfunguliaye ataingia ndani yake, ataketi pamoja naye. Amesema atakuwa ndani yake na yeye ndani ya Kristo. Sasa wewe ambaye Kristo amekuteua kama mteule wake, usiogope. Leo hii Mungu amekupa nafasi ya kusimama mahali hapa kwa kuwa Mungu amekuamini. Kama Mungu amekuamini, basi mambo yote ambayo yatakwenda against na wewe, Mungu atayalazimisha ya kutii, kwa sababu wewe kama utamtii Mungu, hata kama kitu ambacho hakitaki kukutii wewe kitakutii. Na ndio maana Kristo aliweza kushinda mauti, kwa sababu mauti ile ambayo ilipangwa kwa ajili ya Kristo ni Mungu mwenyewe ndio ambaye alikuwa ameiandaa kudhihirisha uwepo wake katika maisha yetu. Mungu akadhihirisha uwepo wake katika maisha yako, na Mungu apate kuonekanika katika kile ambacho unatamani kitokee ndani yako. Na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tusimame tuimbe wimbo namba 206. Wimbo namba 200 na no, wimbo namba 205.
Mito yote na visima na chemchemi pia, aliumba vyote naye ana kiu.
Yesu, tunasema asante Bwana kwa ajili ya mchana huu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo ya Ijumaa Kuu. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya mafundisho mengi ambayo tunakwenda kuyapata. Neno lako linatupa faraja, linatupa uelewa, linatupa ufahamu, maarifa. Nasi tunafurahia kuwa ndani yako Bwana, nasi tunakuja mikononi mwako tukisema amen. Tuketi. Neno la tano, naona kiu. Neno la tano, Yesu anasema naona kiu. Linapatikana katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari ule wa 28. Injili ya Yohana sura ya 19 mstari ule wa 28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Kristo baada ya kazi kubwa sana ambayo ameifanya, na kwa sababu alikuwa na malengo na kiu anayoizungumzia, wao wamempa siki iliyochanganyika na nyongo, wakijua wanamkomoa Kristo, lakini kiu yake ilikuwa wala sio ya maji, ilikuwa wala sio ya chakula. Kiu yake kubwa Kristo ilikuwa ni ya kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kiu ya Kristo ilikuwapo tangu enzi za Agano la Kale. Ametabiriwa na manabii tofauti tofauti kwamba atazaliwa mtoto mwanamume na kazi yake itakuwa ni kuwakomboa watu, kuwasamehe watu na dhambi zao. Kwa hiyo huu mpango ambao Mungu aliufanya ni kwa sababu mwanadamu alipoumbwa akawekwa kwenye bustani ile ya Eden. Kuna kazi ambayo alipewa aifanye, aichunge, ailinde, ailime, aitunze. Akapewa na masharti ya kuishi pale ndani ya bustani ile, lakini akaenda kinyume na maagizo ya Mungu, na Mungu alikuwa na makusudi yake wakati anamweka kwenye ile bustani. Sasa baada ya dhambi ile kubwa ambayo ilifanyika, kwa dhambi ile kubwa ilisababisha wanadamu wote kuingia dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anakuja Kristo ili kuiondoa ile dhambi. Maana tumeona hata katika kitabu cha Waebrania kwamba Yesu kama kuhani mkuu, tumeona wachungaji na makuhani walikuwa wakitumia damu za wanyama, lakini hazikuweza kufaa kitu chochote kuondoa damu kabisa. Lakini kwa ujio wa Kristo, damu yake isiyokuwa na mawaa ikaweza kutakasa dhambi kabisa. Kwa hiyo Kristo anatutafuta. Kristo ananitafuta mimi, anakutafuta wewe, anatutafuta wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie mwenzako, Kristo anakutafuta. Kristo anakutafuta. Kuna watu Kristo anatutafuta sisi, lakini hajui kwamba yeye ndio anayetafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anatutafuta, na unaweza ukawa unatafutwa lakini usijue kwamba anayetafutwa ni wewe. Lengo kubwa la Kristo ni kumkomboa mwanadamu kutoka katika utawala ule wa shetani. Baada ya kufanya ile dhambi, tuliangukia kwenye utawala mwingine, tukajificha. Mungu anatuuliza, Adamu uko wapi? Anasema niko huku nimejificha. Mungu akamwambia, nani alikuambia kuwa umejificha? Kwa sababu huwezi kujificha kwenye macho ya Mungu, anakuona mahali popote. Sasa leo tuko wengi tunajificha, hatutaki kukaa katika uso wa Bwana. Mungu anakutazama popote ulipo. Kama umejificha leo, rudi kundini. Bwana Yesu asifiwe. Tumejificha kwa mengi, wengine wamejificha kwa kufanya vitu ambavyo vinaenda kinyume na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako mambo mengi ambayo yanatufanya tujifiche mbele za uso wa Mungu. Adamu alitoweka katika ile bustani, akaondoka katika uso wa Mungu. Mungu akiangalia katika eneo alilomweka hajamuona, akamuuliza Adamu, uko wapi? Akasema niko huku nimejificha. Akaanza kujitetea, lakini Mungu amemweka pale, alikuwa na sababu, alikuwa na dhumuni, alikuwa na kusudi. Sasa yeye akaenda tofauti na Mungu alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusijifiche. Kristo ana kiu. Kiu yake ni kuhakikisha mimi na wewe wote tunarudi kundini, tutoke huko tulikojificha. Tumejificha kwenye uongo, kwenye uzinzi, kwenye mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tutoke huko turudi nuruni. Sisi ni wana wa Mungu, tunasomeka kama barua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajifunza na kurudi kundini kupitia wewe na mimi na mwingine. Watu wanalitukana jina la Mungu kupitia mimi na wewe na wengine. Ukifanya mambo ambayo hayaendi sawa sawa na mpango wa Mungu, watu wanamtukana Mungu. Ukifanya mambo ambayo hayaendi sawa sawa na maagizo ya Mungu, watu wanatukana jina la Mungu, kwa sababu wanasema ikiwa hawa wanaosali kila siku wako kanisani wako hivi, sasa mimi nafuata nini? Mimi nafuata nini? Wanachokifundishwa ni kitu gani? Kwa sababu hakuna badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike, tuache kujificha. Tubadilike, tuache kujificha. Kwenye waraka ule wa Paulo mtume kwa Waefeso, waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ile ya 5, sura ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza. Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: hivyo mfuateni Mungu kama watoto mnaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka, dhabihu ya Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani, kama iwapasavyo, kama iwastahilivyo Watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watoto tupendwao. Kristo anatupenda. Ametengeneza mpango mkubwa wa kutuondoa kule shimoni tulikokuwa tunatawaliwa na Ibilisi. Alikuwa akitutumikisha atakavyo. Tulikosa haki nyingi mbele za Baba, kwa sababu katika ile Injili ya Yohana sura ya kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Nasema ndani ya huyo ndimo ulimo huo uzima, na vyote vilifanyika kwa yeye, bila yeye kisingefanyika kitu chochote kilichofanyika. Sasa ndani ya huyo ndimo ulimo huo uzima. Sasa ukiwa nje ya Yesu, uzima huwezi kuwa nao, magonjwa, matatizo yote yatakuwa kwako. Kristo ndiyo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una kiu gani? Kristo ana kiu ya kutukomboa, na siku zote anatutafuta, anatutafuta usiku na mchana. Wewe kiu yako ni nini? Kama una kiu ya kumpenda Mungu, utamtumikia, utampenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, utaelekeza kwa Mungu. Mengine yote yanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Kristo, kiu yako unatutafuta sisi, nasi tuko tayari Bwana. Basi ingia ndani ya mioyo yetu, tunaomba kuongozwa na wewe, ili Bwana tukaweze kuishi nawe ukatuongoze, katika jina la Yesu, amen.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, nakusihi na tunakuomba tunapoendelea kutafakari mafundisho haya ya yale maneno saba uliyoyatamka pale msalabani, endelea kutuimarisha, endelea kuliimarisha kanisa lako, mkono wako ukaendelee kuwa pamoja nasi, tutoe hatua moja kwenda hatua nyingine ya kiimani, ni katika jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Basi naomba tuketi kwa dakika chache tena. Ni neno la sita ambalo Kristo alilisema pale msalabani, na neno lenyewe linasema imekwisha. Nadhani kama umesikia kwenye ule wimbo ambao tulikuwa tunaimba, anazungumzia kwa maneno yale ambayo yanazungumzia kwa habari ya imekwisha. Kwa nini alisema neno hili imekwisha? Imekwisha nini hiyo? Kilichoisha hicho ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano la Kale na Agano la Kale kuna vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vinafanyika ili mwanadamu kumkomboa, lakini kwa juhudi ya vile ambavyo walikuwa wanavitumia ikashindikanika. Walikuwa wanapambana kumkomboa mwanadamu kupitia damu ya mafahari. Naposema mafahari, yani ni ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini katika yale mazingira yote ya kupambania, mwanadamu akashindwa kumkomboa, Mungu akashindwa kumkomboa mwanadamu kupitia ile jitihada ambayo aliitumia. Sasa Kristo anapochukua nafasi sasa kuja kufa kwa ajili ya wanadamu, anafika kwenye ile neno la sita, anasema imekwisha. Kwa lugha nyingine, ile jitihada ambayo tuliitumia, yale mambo yote ambayo tulikuwa tunapanga tupambane kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, kwa sasa imekwisha. Na kwenye imekwisha hapo kuna mambo kadhaa. Ukisoma ile Injili ya Yohana, utasoma kwa muda wako, sisi kwa sababu ya muda wetu ndio maana tunakupa maandiko ili ukifika nyumbani unapitia unasoma. Injili ya Yohana sura ya 17 ule mstari wa 4 ndio limezungumzwa hilo neno. Na anaposema imekwisha, kama nilivyokuambia, kazi ya wokovu imekwisha. Yaani ni kama nawaambia ulimwengu na namwambia Baba kwamba ile kazi uliyonituma duniani ya kumkomboa mwanadamu arudi kwenye utawala, arudi kwenye umiliki, akae kwenye umiliki na utawala, imekwisha. Kwa lugha nyingine hapa ni kama namwambia Mungu, ile kazi uliyonituma duniani nimemaliza, ndio maana imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hakusema Bwana nimechoka, akasema imekwisha, nimepambana na hatimaye nimemaliza. Na kuna vitu vingi ambavyo kama nilivyozungumza kwamba kwenye Agano la Kale yako mengi ambayo mwanadamu alikuwa anashtakiwa kwa hayo.
Ukisoma ile Wakolosai 2 mstari wa 14, anasema deni la dhambi, anazungumzia sasa kwamba deni lile la dhambi ambalo lilikuwa linaandikwa, anasema limefutwa. Hiyo Wakolosai 2 mstari wa 14 anasema lile kosa na uovu na mabaya limefutwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Agano la Kale ulikuwa huwezi kulifuta kosa kwa njia yoyote mbali na damu ya Yesu. Sema amina. Kwa hata wewe pia mtumishi wa Mungu, hata kama ulitenda kosa gani, leo imekwisha. Sema amina hata kama hutaki. Hapa nataka nisikie amina za washindi. Sema imekwisha kwangu. Mbona tuko wengi? Sikaza sauti tena. 1 2 3. Unasema kutoka rohoni au unanifuatisha tu? Rudia tena. Madeni. Wewe malizia tu, imekwisha. Kukopa, umaskini, sio mimi, ni Biblia imesema. Yeye ndo aliyesema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9, anasema kwa kupigwa kwake alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa umaskini, mbona umesahau tena? Umaskini, aibu, yani aliibeba msalabani. Sema amen. Sasa nashangaa ukatoka hapa tena Ijumaa leo unaanza kuwaza waza, si nitakataliwa, si nitaibika. Kukataliwa pale msalabani, na Mungu akupe hiyo neema ya kuwa imekwisha. Sema amen. Na mimi nakuombea kama vile Kristo alivyosema imekwisha, ikawe halisi. Sio tu kwenye Biblia, ikawe halisi. Kama ni aibu, iliishia pale msalabani. Kukataliwa pale msalabani, magonjwa pale msalabani, si masikitiko pale msalabani. Ndio maana nasema imekwisha, sisi hatudaiwi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa mtumishi wa Mungu, hebu jipige kifua mwambie, yani mimi sidaiwi. Baba yangu alilipa. Watoto wangu hawadaiwi chochote. Hata kama umezaliwa kwenye familia yenye laana, pale msalabani, sema amen. Yaani raha tupu, yani imekwisha. Hatudaiwi. Hata kama unadaiwa vikoba, imekwisha, Mungu atakupa utalipa. Sema amen. Sio kwamba imekwisha ndio usilipe, ukapate ulipe. Sema amina. Kwa mtu mmoja tulikuwa tunahubiri mahali fulani, anasema, oh, mtumishi wa Mungu amesema, hey, madeni. Nikamwambia, we, deni la watu kalipe. Kwenye deni kalipe, ila kwa sababu imekwisha, Mungu atakupa jinsi ya kukulipia hilo deni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine pia, sisi hatudaiwi dhambi. Hicho ndio tunachokipenda. Na Mungu wetu yuko hivi, ukiomba toba, ukimwambia Mungu mimi nimeiba, naomba unisamehe, yani hapo imekwisha na imeondoka. Simama kwa miguu yako dakika mbili. Mimi nakuombea dakika mbili, simama. Alafu nifuatishe maneno haya, sema, e Mungu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Kuanzia leo, siku ya Ijumaa ya leo, kama ulivyosema imekwisha, kila mapito niliyoyapitia, iwe ni magonjwa, iwe ni aibu, iwe ni fedhea, iwe ni mateso, leo hii natangaza, shetani sikia, kwangu yote yamekwisha. Hauna uhalali na mimi. Mimi sio mgonjwa wala sio laana. Mimi ni mbarikiwa, kwa maana kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Sema amina, na ikawe kwako. Karibu Kento kwa wimbo mwingine.
Wimbo namba 207. Wimbo namba 207. Tusimame. Umeiweka roho yako Bwana.
Mungu wetu, wewe ndio uliyesema mikononi mwako unaiweka roho yako. Asante kwa ajili ya neno hili la saba ambalo tunapoenda kulitafakari, akatutie nguvu tukapate kusimama katika wewe tena, kwa sifa na utukufu wako Kristo. Amen. Basi tuketi. Neno la saba na neno la mwisho linasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Ukilisoma hili neno, Kwenye ile Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 46, utasoma hilo neno kwa muda wako. Injili ya Luka sura ya 23 mlango ule wa 46. Na neno hilo hilo liliandikwa kwenye Agano la Kale pia kwenye ile Zaburi ya 31 mstari wa kwanza. Mimi nataka nisome huo mstari, Zaburi ya 31 mstari ule wa kwanza. No, ule mstari wa 5. Zaburi ya 31 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. Huyu ni mwandishi Daudi anazungumza. Nataka nianzie kwa Daudi kidogo hapa. Daudi ni miongoni mwa watu ambao pia ilifika wakati walikuwa anaona kama roho yake inaondolewa, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamewindwa na maadui sana ni mmoja wapo Daudi. Ndio maana mahali pengine anasema Bwana ni mchungaji wangu, anazungumza yale maneno mengi sana. Sasa Daudi kuna wakati alipofika na windwa anatafutwa na Sauli kipindi kile auawe, akakumbuka akasema, roho yangu mimi niiweke mikononi mwa Mungu, na nikiweka mikononi mwa Mungu huyu Sauli hataipata roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia pia inapozungumza kwenye hiki Yesu Kristo anapozungumza yale maneno kwamba roho ya, anasema akaitoa roho yake akaipeleka kwa Baba. Kwa lugha nyingine anasema mikononi mwangu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Niliwaambia watu mahali fulani nikazungumza, na hapa niseme tena, Yesu Kristo kufa kwake aliamua mwenyewe kufa. Ndio maana ukisoma vizuri haya maneno kwenye Isaya 42, hiyo Zaburi, hiyo Injili ya Luka sura ya 22, wacha nisome labda 23 kwa sababu ndo tunamalizia hapo. Luka 23 ule mstari wa 46 anasema hivi, ule mstari wa 46 nadhani, yes, 46 anasema hivi maneno haya: Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Naiweka roho yangu. Hivyo uelewe hili neno, sio kwamba nakufa, naiweka. Anasema yani kwa lugha nyingine, nisikilize kidogo hapa. Yaani anaichukua roho yake huyu Yesu mwenyewe, anaibeba roho yake, alafu anaenda nayo kwa Baba, alafu anaiweka mikononi mwake. Na ndio maana hapo ndo tunaona uungu wa nani jamani? Wa Yesu. Sisi wanadamu roho zetu zinatolewa, hatujui hata anayezitoa, lakini yeye akaichukua mwenyewe akaipeleka mbele za nani? Ndio maana tukasema Yesu ni Mungu. Nani ana uwezo wa kuichukua roho yake akampelekea Baba zaidi ya Yesu? Kwamba ndo tunapata nguvu kwamba kumbe Kristo kweli alikuwa ni Mungu. Ndio maana anasema akaiweka, yani mwenyewe akaamua. Kwa maana pale angeamua kwamba roho yangu siiweki kwa Baba, angeendelea kuteswa na asife. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama alivyokuwa na uwezo wa kuichukua roho yake na kuiweka kwa Baba, alikuwa na uwezo pia wa kuichukua baada ya siku tatu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini sisi kama kanisa? Tunayemwabudu ni Mungu halisi. Hatumwabudu Mungu ambaye wengine anasema sio Mungu. Huyu ni Mungu halisi. Ni Kristo ambaye alikufa kweli na aliamua kufa mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine tunalojifunza kwenye haya maneno, kwenye hili neno la saba ni kwa habari ya kwamba huyu Kristo ambaye aliamua kuitoa roho yake mwenyewe na kuipeleka mbele za Baba, ndo huyu huyu pia alichukua roho yake mwenyewe akaamua kuwa hai siku ya tatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa pointi ya msingi ambayo nataka tujitafakari sana, tuwe na uhakika. Kuna watu ambao walisilimishwa wengine wakaambiwa Yesu sio Mungu. Sasa hapo wewe mtu akikuuliza maneno kama mambo hivi, asingekuwa Mungu angekuwa na uwezo wa kuitoa roho yake mwenyewe? Aitoe roho yake alafu aichukue. Ni nani huyo? Mwanadamu anaweza kufanya huo mchezo? Kwa Mungu, Yesu mwenyewe alichukua roho yake akaipeleka kwa Baba, alafu siku ya tatu akafufuka. Kwa lugha nyingine kwamba ile roho ikamjia mwenyewe. Kwa alikuwa na maamuzi ya kuichukua, kuirudisha na kuipeleka. Kwa lugha nyingine niliwaambia watu mahali fulani, ni kama shetani alikuwa anachezewa kama mchezo hivi ili siku ya tatu ampige vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naeleweka? Kwa pointi ya msingi ambayo nataka uishikilie, mtumishi wa Mungu, tunayemwabudu ni Mungu halisi. Anasikia, anatenda, ambaye alikufa na akazikwa na akafufuka. Kama nafikiri nakudanganya, waulize wale wengine ambao wanamwabudu huyo anayemwabudu. Mpaka leo yupo, yuko wapi? Tunasikia tu historia, hayupo. Sisi wa kwetu yuko hai. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo mnanielewa?
Kwa jambo lingine ambalo tunajifunza kwa Yesu, alikuwa na mahusiano na Baba 100%. Kwa hata sisi pia tuwe na mahusiano na Baba yetu asilimia. Kama huyu Baba ataitoa roho yetu, tunaamini huyo huyo ana uwezo wa kuturudishia baadaye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alimpa kwa sababu alijua baadaye atanirudishia. Kwa hata sisi tukimpa Yesu Kristo maisha yetu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hata siku tukimaliza kazi yetu, hapo mwishoni tutakuja kurudishiwa roho zetu. Ndio tunachokiamini. Sema amen. Jambo lingine ambalo tunajifunza, anazungumza pia, anasema mikononi mwako nawekwa. Alijua pia kwamba kazi yangu sasa ambayo nimeifanya, kama nilivyozungumza pale mwishoni, pale mwanzoni, kwamba kazi yangu ambayo nimeifanya Mungu nimeimaliza, sasa naileta roho yangu kwako, niende nikapambane na Lusifa. Nakumbuka nimalizie hapo hiki kisa, labda uelewe vizuri, uwe na ujasiri wa kumsema Yesu. Yesu siku alipokufa tu pap, akashuka kuzimu. Kilichotokea sasa ndani ya zile siku tatu ni kipigo, piga kweli, kwa sababu shetani alijua, kwa sababu huyu si amekufa akiwa na dhambi, kwa ni mali yangu huyu. Si mwanadamu anayekufa na dhambi ni wa shetani. Kwa siku alipokufa tu pale msalabani, bali pap ameshuka kuzimu, shetani akajua huu ni mwili wangu huu. Kichapo ndo kikaendelea huko kuzimu mpaka siku ya tatu. Shetani anapigwa anapigwa mpaka anapokonywa funguo. Na haya maandiko ukisoma ile Injili ya Mathayo ndo utaona, Injili ya Mathayo sura ile ya 16, Injili ya Mathayo sura ile ya 18, ukisoma pia Ufunuo Yohana utaona Ufunuo Yohana sura ile ya 5, Ufunuo Yohana sura ile ya 12, utaona hizo habari ambazo nakuelezea kwamba ile siku tatu zile ilikuwa ni kipigo cha kumpiga shetani, na mwisho wa siku alipomaliza siku ya tatu akaichukua roho yake kwa Baba, akaishi nayo, akafufuka akawa hai. Sema amen. Kwa pointi ya msingi, Kristo tunayemwabudu aliamua kuitoa roho yake mwenyewe, na siku ya tatu akaichukua roho yake. Sema amen. Hata sisi pia kama nilivyowaambia tuna ujasiri huo, na ndio maana tunasema anayekufa anasema kufa, au hatujui hayo maneno, anasema kufa. Wakristo mbona mnaniangusha? Kufa ni nini? Ni faida. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Ndio ilianzia hapa kwamba kufa yeye aliona ni faida, kwa sababu anapoenda kule, anakoenda baada ya kufa anaenda kupigana na shetani na anamshinda, alafu kuishi ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Sema amen. Na Mungu alibariki neno lake.
Sasa tumemaliza maneno 7, tutapumzika dakika 3, alafu tutaingia wakati wa sala na masomo. Baada ya dakika 3 tutaingia, naomba tutulie.